Sipigagi goti mimi kumwambia Mungu, naomba nikutane na wateja, wateja waipende kazi yangu. Sijawahi kuombea ujinga huo. Naomba jambo moja tu, Mungu aniongoze katika kuongea kwangu, nisiongee maneno ya ambayo yanaweza yakamuumiza mwingine, nisiongee ama nisifanye chochote ambacho kinaweza kikawa na kumuumiza mtu mwingine. Naombaga Mungu anisaidie kutembea kwenye njia za haki, nitende mema tu, siombeagi vitu vingine hivyo. Hasa unapotembea unakutana na mtu ana duka alafu liko sehemu nzuri tu kabisa, lakini anakwambia mimi wateja hawaji. Wanadamu au yaani mwanadamu kabisa, wewe nakwambia hata wateja waje dunia nzima waje wafanye biashara kwako, moyo hautulii kamwe, moyo hautulii kamwe. Moyo wa mwanadamu unataka nini leo unachokitenda hapo ulipo, unatenda nini kwa habari ya jambo jema? Unawaza nini? Ukiwa unawaza tu kwa namna gani eti uwe na mali sijui uwe ni nini, alafu bado ni malaya, bado ni mzinzi. Unaongea na mtu kama huyo, unakuta tu mwenyewe alivyokuvalia tu kabisa, alafu anakuambia mimi mtu wa Mungu sina dhambi. Nikikuangalia tu wewe, hata huu moyo tu unataka uombee upate wateja eti waje, uwe tayari ni una dhambi, kwa sababu moyo wako bado unashikana na matakataka ya ulimwengu kiasi kwamba usipokuwa na kuuza unaona kama vile maisha sio maisha. Nakwambia tuko kwenye nyakati hizi ambazo za mpinga Kristo kabisa. Wanadamu wanaamini pesa, mali kuliko kingine chochote. Mimi wakati wote walikuwa wako watu kama sita pale, wote walikuwa uelekeo mmoja tu wa kwamba mbona imeandikwa kwamba hey, utaombea kazi ya mikono yako baraka zako zitakuchilia. Lakini nikwambie hivi, kumbuka pia na maandiko yaliyosema kwamba kila upandacho utakivuna. Sio kana kwamba ukifikiria kwamba kuombewa ndio kunini. Sasa mbona kama ni kuombewa mmeshaombewa sana, mbona kama ni mafuta mmeshapakwa sana, wengine mmeshanyoeshwa mafuta. Kumbe tu Mungu anataka utembee kwenye njia za Bwana, wala sio kunyweshana ni mafuta, wala sio kutakiana nini. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba nikiwa na chakula na mavazi, chakula cha kawaida, yani cha kawaida, huu ni mchicha huu, unaenda tu unachemshwa, ama kama kuna mafuta kidogo yanawekwa chumvi, tayari kinawekwa mezani pale, na watoto wanafurahia, tunafurahiana na mke wangu na yoyote anayekuja akitukuta tunakula pale. Wewe unayekula minyama nyama yako sijui michipsi chips yako hiyo, ukitukuta tu sehemu tumetulia sisi tunapata chakula chetu tukiwa na watu wa Mungu mahali fulani, utatamani uachane na manyama yako uje, kwa sababu wanakwambia chakula chochote ambacho hakitokani na Mungu, haya ni mwanadamu kujiongeza. Siseme kama kula nyama kuma chips chips ni vibaya, ni mkufuru Mungu, hapana. Kile ambacho unakifanya kilicho ndani ya uwezo wako wewe, hicho kama kinaambatana na wewe, moyo wako ulipo, moyo wa kutenda mema, moyo wa kutaka haki, nakwambia kula hata ugali na chumvi tu, utazidi kujiona wa maana na wa thamani sana mahali ambako na mkwemo. Kwa hiyo maisha yetu kiukweli tunaona ni bora sana kuliko hata mahali tulikotokea.